Tunaanzia hapa jikoni, kuna wanamama wawili wanaongea na wanasema na watahakikisha hawaachii hata pini au watoto. Na mwingine akamuuliza ikitokea kuna urithi ulioacha itakuwaje? Akasema hiyo haijalishi, mali zote watazichukua wao na kuwapeleka kijijini hao watoto wakajionee maisha yalivyo, na wao huku mjini wanakuwa new bosses in town. Na muda wote Isidora alikuwa anawasikiliza mashangazi zao mipango yao juu yao, kozi yeye na mdogo wake Rose ni yatima, na ndio hivyo tena mali zao wanataka kujimilikisha na kuwadhulumu pia. Kama wewe umekuwa ukipenda kazi zetu kutoka hapa Kusini Icon, kipekee sana naomba usipite leo bila kubonyeza like, comment, maana nikiona comment zenu ndio zinanipa hamasa na nguvu ya kuandalia kazi nzuri na kali kama hii ya leo. Bonyeza like na comment ili kesho niachie kazi nyingine. Tuendelee. Isidora akaingia chumbani na kumwamsha mdogo wake Rose na kumtaka wapake nguo zao zote waondoke nyumbani hapo. Dogo ana usingizi, anamuuliza dada, tunaenda wapi? Ila hataki maswali, hana majibu ya kumpatia. Wakaenda hadi kwa Mark, rafiki mkubwa wa Isidora, wakamweleza A to Z, na Mark akasikitika sana, yani mashangazi wamepofushwa na tamaa. Akawaambia hawezi kuwapeleka kwao kwa yeye anaishi na wazazi wake, ila kuna mtu ataongea naye ili awasaidie. Huku shangazi anaingia chumbani na kuwaita Rose na Isidora, ila chumba cheupe watu hawapo. Akamwita dada mkubwa na kuwaambia wamekimbia. Wakafurahi sana na kumshukuru Mungu kuwa sasa hivi wamekuwa matajiri, wana pesa sana. Huku Isidora yupo na Rose njiani wanangoja msaada wa Mark, ila kadri muda unavyozidi kwenda hakuna mtu anayetokea. Simu inapigwa ila haipokelewi. Inaonekana Mark amewatelekeza hapa barabarani, hakuna msaada. Mara kuna gari linakuja na kusimama na mtu aliyekuwa ndani ya gari anajiuliza wale watu wanafanya nini usiku huu, sio majambazi au mtego? Akajiuliza maswali akakosa majibu na akaamua kushuka na kwenda kuwauliza. Na Isidora na Rose wakafunguka na huyu dada akawachukua na kuwaahidi kuwasaidia. Baada ya kufika mjengoni, Isidora yupo kwenye maombi, anamshukuru Mungu kwa kupata msamaria mwema kama yule dada na kuwapa hifadhi. Anaingia Nora na kumwambia anafanya nini, mbona anapiga kelele? Isidora akasema anaomba. Hebu punguza sauti basi, ni usiku huu, watu wamepumzika, nafanya ulale, tutaongea vizuri kesho asubuhi. Haya, usiku mwema. Nora akaongea na Rose na Isidora na kuambia kwamba kwa hali ya sasa hivi kuwasomesha wote wawili ni ngumu, labda asome Rose alafu dada mtu amsaidie kazi za ndani na yeye amlipie ada Rose, ajifikirie, kisha akirudi kazini atampatia jibu. Na yeye akaenda zake kazini. Rose anamwambia dada yake kwa amekubali kweli kuwa housemaid. Isidora anasema sio kitu, anataka yeye asome na kuwa house girl sio kazi ngumu. Na jioni Isidora akakubali kuwa dada wa kazi na akapewa masharti. Chakula kinatakiwa kupikwa mapema na akisha tenga mezani waende zao chumbani, kozi anataka faragha na mume wake. Ni hivyo tu. Sasa David mume wa Nora leo amerudi nyumbani kutoka safari na mkewe anamkimbilia kumwagi, ila David anamwambia hebu acha huko, mambo haya yameanza lini? Alikuwa na safari ndefu, amechoka sana, anaenda juu kuoga kisha apate kitu cha kula apumzike. Hivyo Nora akamwandalia chakula na sio kujifanya kama wao ni wanandoa wazuri, hawana shida yoyote ile. David yupo mezani, anakuja Rose anamwandalia chakula, anamuuliza wewe nani? Unafanya nini nyumbani kwangu? Wewe ni bubu au wewe ni nani? Anakuja Nora na kumwambia mume wake huyu ni mdogo wake Isidora, ni wafanyakazi wetu wapya hapa nyumbani, na nikakupa ruhusa ya kuajiri watu bila kutoa ruhusa yangu, na nisikia unataka hela ya kuwalipa mshahara. Walikuwa njiani, hakuna mtu wa kuwasaidia, ndio nikawaonea huruma, nikaua ndege wawili kwa jiwe moja. Sasa mchizi yupo chumbani anachezea zake PC, anakuja Nora akamwambia nataka wale wasichana waondoke nyumbani kwake mara moja. Umesemaje? Umenisikia nilivyosema? Mimi ndio mwenye kauli ya mwisho humu ndani. Nora akalalamika yeye ni mke, ana haki katika nyumba yake na kuna maamuzi mengine anapaswa yeye kuamua na sio yeye. Usirudie tena kuongea na mimi kwa sauti ya juu kama hiyo. Nisamehe basi, nimeongea kwa sauti ya juu. Haya maongezi yameisha hapa. David akageuka upande wa pili na kulala zake. David anashuka chini na Isidora anatoka zake jikoni. Wakakutana na kukumbatiana, kila mtu anamshangaa mwenzake, maana leo ndio mara yao ya kwanza kukutana. Nora anashuka chini akashangaa kuona wapo katika hali ile, akauliza nini kinaendelea hapo, na Isidora kajichomoa mwilini mwa David na kuomba msamaha, akuangalia alipokuwa anaenda, na David akawa amedata na Isidora. Akili yake ipo mbali kweli. Bebi, huyo ndio mfanyakazi niliyekuambia, yupo na mdogo wake. Daniel akajibu basi wanaweza kukaa hapa, hakuna shida. Kweli bebi, unataka nibadilishe mawazo yangu? Oh, basi asante sana bebi. Asubuhi David akaingia jikoni na kumshangaa Isidora. Akafungua mlango wa friji na kufunga, ila Isidora hajastuka wala nini. Akarudia tena kufungua na kufunga, hakuna mtu anayegeuka. Akajikoolesha ila hakuna kitu. Akavunja ukimya na kumwita Isidora. Za asubuhi saa, niandalie breakfast, nipo mezani nasubiria.
Isidora akapiga goti chini na kuomba Mungu amuondolee mawazo yote juu ya David, maana yule ni mume wa mtu na isitoshe ni bosi wake. Mungu amuondolee hisia zake zote juu ya Daniel. Anajaribu kujizuia ila ametokea kumpenda mara ya kwanza kukutana naye. Mara anasikia sauti za David na mkewe wanagombana, na David anasema anajuta sana kumuoa Nora na anawalaumu sana wazazi wake kumforce kuingia kwenye ndoa kama, na serikali itamlaumu kwa kumpiga mwanamke huyo mjinga na kumuua, na yeye anaenda zake jela. Na simu yake Isidora inaita ni Mark, anataka kuja kuwatembelea hapa nyumbani. Na Isidora akamwambia anamtumia address kesho aje nyumbani hapo. Asubuhi Mark amekuja na kumletea zawadi Isidora, wakapiga story na akatokea Nora na mchizi akampa hai na kumwaga Isidora, anaenda hataki matatizo hapa. Nora akampiga biti Isidora ni marufuku kukaribisha wageni hapa nyumbani, na sijui boyfriend wake sijui hapa kwake hataki kuwaona, la sivyo hapa patamshinda mapema tu. Na Isidora akamwomba msamaha bosi wake, haitojirudia tena. Usiku Rose na Isidora wanamwombea Nora na David ndoa yao iwe na amani, na wanamshukuru Mungu kwa kuwapatia familia mpya. Daniel akasikiliza maombi yao, akachoma zake chumbani na kuambia marufuku kuombea ndoa yake na Nora. Hawajui chochote kuhusu ndoa, na iwe mwanzo na mwisho kuwaombea, hajawatuma. Mmenielewa? Marufuku. Na Isidora kiranga cha kuombea mabosi zake kimemuishia. Maki amekuja kumcheki Isidora, akajua mida hii Nora hayupo, ila bahati haikuwa kwake, akakutana na David na akaulizwa anafanya nini nyumbani kwake. Akasema nimekuja kumuona Isidora. Wewe kama nani? Kaka yake au ndugu yake? Hapana, ni rafiki yake tu, nimekuja kumuona. My friend, hebu ondoka nyumbani kwangu, usije tena, ondoka. Maki akaondoka zake na David akarudi chumbani na kujiambia, David, jitulize, tulia, acha mawazo yako. Na kuwaje na wivu kwa mchizi yule juu ya Isidora. Kwanza tangu lini nimeanza kumuita Isi? Mimi nimeoa tayari, ila nashindwa kujizuia. David amezama kwenye penzi na Isidora. Isidora, njoo utoe vyombo hapa. Alipofika na akawa anatoa vyombo, mchizi akamkata jicho la wazi wazi, na Nora anamwambia Isidora, toa vyombo haraka, nataka kuongea na mume wangu. David akaondoka zake na huku mkewe akimuita waongee, kuna jambo la muhimu. Nora anamwambia mume wake amemuona alivyokuwa anamwangalia yule msaidizi, ila ana jina lake. Najua hilo na kuambia mashaka yangu yasiwe ya kweli kwa kile nilichokiona, maana nikijua nitafanya jambo ambalo utashangaa na usitake ujue upande wangu wa pili. Wewe usinitishe huko. Wewe kama unahisi kuna kitu utajua wewe. Yaani nakuapia mashaka yangu yasiwe kweli. Mchizi anazidi kujiuliza maswali yasiyo na majibu, maana ameshindwa kumsahau Isidora na kumtoa akilini mwake. Akimwangalia tabasamu lake, sura yake na uzuri wake, yani anazidi kuchanganyikiwa. Hizi hisia hajawahi kuzipata before. Yani yule church girl ananidatisha na inatakiwa nikutane naye tukiwa wawili aniangalie machoni, ila yule binti hana hatia kabisa. Nora akamwita rafiki yake na kumwambia anahisi mume wake amedata na dada wa kazi. Isitoshe kesho anasafiri kwa siku 4. Itakuwaje huku nyuma kipindi yeye hayupo? Shoga yake akamwambia mume wako ana sababu 99.9 za kukuacha wewe, ila usimpatie moja iliyobaki ya kuacha. Pambana mpaka umrudishe mikononi mwako. David karudi nyumbani akiwa amelewa. Isidora akampokea na kutaka kumpeleka chumbani, wakati David leo kapania kutimiza azima yake, akamwambia Isidora toka amekuja hapa ametokea kumpenda na hawezi kuficha hilo. Na Isidora anaongea moyoni, anataka kukataa, ila na yeye anampenda sana David, ila ni bosi wake na mume wa Nora, ila hakuna mkate mgumu mbele ya chai. David akafanikiwa kulala na Isidora kwa mara ya kwanza, na Isidora alikuwa na usichana wake. Mchizi akajilaumu sana kwa kitendo alichomfanyia Isidora bila ridhaa yake, akasema inabidi akamuombe msamaha, ni pombe tu zile. Akaondoka zake chumbani. Nora akarudi nyumbani na kumuuliza Isidora mume wake yuko wapi, akamwambia ajui maana hajamuona, alikuwa ameshuka chini, ila jana nilivyompigia simu ulisema yupo chumbani na chakula kapelekewa huko huko. Ndio, ila Rose ndo alikuwa anamhudumia. Okay, sawa. Baada ya muda wanapata chakula, akajipitisha Isidora kama kawaida. Macho ya Daniel yanaendelea kumwangalia Isidora na Nora anamzumu tu mume wake. Isidora akaingia chumbani na kuanza kulia, akasema kama kabako sio kweli, maana yeye mwenyewe alikuwa anafurahia kitendo kile alipokuwepo na David, maana ilikuwa ni ndoto yake, ila anajilaumu kumsaliti Nora, mtu aliyemsaidia na kufika mjengoni kwake. Leo David akaja jikoni kumwomba msamaha Isidora kwa kile kilichotokea, ni pombe tu, ila kiukweli anampenda sana, anashindwa kujizuia kumpenda yeye. Na mara Isidora anashikwa na kichefuchefu na kwenda kutapika, na David akamuuliza upo sawa? Akamwambia ndio, ni uchovu tu. Siku nyingine David akaja nyumbani na kumuuliza Isidora kama Nora na Rose wapo, ila Nora yupo kazini na Rose shuleni. Mchizi akampatia kipimo cha mimba na kumwambia akapime ili kama kweli mashaka yake ni sahihi, na baada ya muda kipimo kikaletwa na Isidora ni mjamzito bana.
na mwenye mimba ni David mume wa Nora. Isidora akachanganyikiwa akasema itakuwaje? Inabidi aondoke hapa, hataki Nora ajue. Na mchizi akamwambia asiwe na shaka, atamtafutia nyumba ya kuishi yeye na Rose na kuwahudumia kwa kila kitu mpaka ajifungue. Ila Isidora akagoma na kusema atamwambia Mark amsaidie na sio yeye. Kweli Mark akawatafutia nyumba na kuambia wataishi hapo, ila yeye ataendelea kubakia kwa wazazi wake. Rose akafurahi sana na wanamshukuru sana Mark kwa moyo huo. Na Isidora akamwambia Mark wakae chini, kuna jambo anataka kuongea naye, na akafunguka na ujauzito wa David. Chizi limuumiza sana na kumwambia siku zote Yesu alikuwa na matumaini watakuwa wapenzi, ila ndio kabeba mimba ya bosi wake. Akashindwa kuongea na kunyanyuka na akasepa, huku Isidora akimuomba msamaha. Huku kwa David amepata taarifa za Isidora na Rose kuondoka, amerudi nyumbani na kumuuliza mkewe imekuwaje, ila anasema hajui, wale sio watoto, wameondoka zao tu, mimi sijui walipoenda. Ila David amevurugwa sana, inatakiwa mimi ndio nijali, iweje wewe au kuna jambo nyuma yake? Akaenda hadi kwa mchizi wake Michael na kumwambia amsaidie kumpata Isidora. Ana kiumbe chake na akaitwa mpelelezi na akapewa detail kuhusu Isidora na akaondoka. David akamwambia afanye juu chini ampate, maokoto sio shida kwake. Isidora aliandika barua kanisani ya kuacha kwenda tena kozi ameanguka dhambini, na leo mama wa kanisa amemrudishia barua yake na kumwambia arudi kanisani kozi yeye sio mtu wa kwanza wala hatakuwa wa mwisho kutenda dhambi. Binadamu wote sio wakamilifu, ni Mungu pekee ndio anaweza kumjaji na sio kanisa. Hivyo ni nafasi yake ya pili kama ametubu kumrudia Mungu wake na kuanza upya. Isidora akafurahi sana kusikia hivyo na akakubali kurudi kanisani tena, na wapo nje wanaagana, anatokea Nora akiwa na misele, akaita Isidora. Akashangaa kumuona ana mimba, akamwambia imekuwaje hadi yupo hivi, ila anajua yule kijana Mark ndio kamharibia future yake na malengo yake pia. Si anajifanya mtakatifu, imekuwaje sasa? Ujauzito sio wa Mark eh? Kwa hiyo kama sio yeye ni mwanaume gani? Kozi sijamuona mtu mwingine pale nyumbani alipokuwa anakuja. Ila wait, wait, usitaki kuniambia huu ujauzito ni wa mume wangu. Isidora, umelala na mume wangu, ndio sababu umeondoka nyumbani kwangu. Oh God, nilikuwa namuona aliyokuwa na kuangalia, nikasema hakuna jambo ila limetokea. Mimi nimeomba sana nimzalie mtoto mume wangu, ila wapi, wewe ndio umemzalia. Bi mkubwa akamwambia hakuna haja ya kugombana sasa hivi, yameshatokea, hivyo watafute solution. Na Nora akakubali Isidora arudi nyumbani kozi mtoto hana hatia tena, ni baraka kutoka kwa Mungu, hawezi kuteseka kwa makosa ya wazazi wake. Na akamwambia namsubiri, wanaenda nyumbani. Hivi hapo ungekuwa wewe Nora, ungekubali Isidora arudi nyumbani wakati unajua ana mimba ya mume wako, ungefanyaje? David karudi nyumbani na anashangaa kumuona Isidora amerudi. Akaenda kukaa na kumwambia mkewe asogee huko na kumuuliza maswali mengi kwa mkupuo, na Isidora asijue ajibu lipi. Nora akaumia na kuamini mume wake ndio muhusika. Akaondoka na shoga yake akamfuata nyuma akamtulize. Mapema leo Isidora anajiandalia msosi, akaja Nora na kumwambia asifanye kazi ngumu na hali aliyokuwa nayo. Akamwambia aketi akamwandalie chakula na wakala wote, na baada ya muda Isidora analalamika tumbo lake linamuuma. Rose na David wakasaidiana kumpeleka hospitali, ila Nora amekaa zake chini hastuki wala nini. Ni wivu au kuna jambo amefanya? Baada ya David kumfikisha hospitali akarudi nyumbani na kuja kumuuliza mkewe kama yeye ndo amehusika kumwekea sumu Isidora ili ujauzito uharibike, ila amefeli, mtoto yupo salama. Ndio mimi nimefanya, yule panya nimemkaribisha nyumbani kwangu na akampenda mume wangu na amembebea mtoto kweli. Chizi akamwambia anamtaliki na ataenda polisi kujielezea na hawezi msamehe kutaka kumuua mtoto wake. Akaondoka na Nora akajifanya kumwomba msamaha mume wake, ila muda akawa huko tena. Hebu jaribu kuvaa viatu vya Nora, utagundua ni kuhangaika tu, kuzimfamaji aishi kutapatapa ili apate amani ya moyo. Akakumbuka alienda kulala na kijana mdogo ili aweze kushika mimba na kunusuru ndoa yake, ila mambo yakagoma, na amefuata ushauri wa shoga yake, ameishia kumpoteza mume wake kipenzi David. Anatamani arudishe siku nyuma, na ile siku aliyomsaidia Isidora asingesimamisha gari lake na kuacha pale barabarani. Sasa miezi 8 baadaye Isidora amejifungua mtoto tayari na sasa hivi ni mke wa David, na leo anamuonyesha talaka yake na Nora na anamwahidi kumpenda na kumlinda Isidora na mtoto wake. Huku nako Nora na shoga yake wanapanga mipango pati tu ya kumharibia Isidora ili yeye arudiane na mume wake. Sasa shoga Kidawa anamwambia usilale na kulia hapo wakati ule mwanamke anaishi maisha yako kule na mume wako. Umtafute mtu na kumwambia mrudishe David mkononi mwake, cause kuna mtu aliyemukuta na kumsaidia, amemuiba mume wake na maisha yake pia. Sasa hivi anatangatanga tu mtaani, hivyo mrudishe David wake, limeisha hilo. Na mchizi akasepa, hatujui atamrudisha vipi David kwa Nora. Ila niendelee kukusii, bonyeza alama ya like hapo, kisha comment umeuonaje huu mzigo.
Na ukimaliza share kwa watu wengine ili waje kutazama na wajifunze. Kwa kufanya hivyo kunanipa moyo na nguvu ya kuandalia kazi nzuri kama hii. Hebu tuendelee. Isidora anamuaga mume wake na mtoto wake, anaenda kukutana na Mark, kisha anaenda kwenye kuemea vitu vya ndani na anamwacha mtoto kwa baba yake na yeye anaondoka zake. Ila akiwa njiani, kila akijaribu kukamata breki haishiki. Anauliza imekuwaje, breki haikamati. Tunapata jibu sasa kwamba Nora ndio kamtuma yule mtu aje kukata breki kwenye gari la Isidora na bidada anajikuta amegonga. Huku David anapigiwa simu na kumwambia mkewe yupo hospitali amepata ajali, afike mara moja. Mchizi anaomba wamsaidie mkewe kozi ndio mtu pekee anayempenda kwa sasa duniani. Na baada ya muda Isidora ameruhusiwa kurudi nyumbani akiwa salama salimini. Nora na shoga yake Kidawa wakaja na plani ya tatu ya kumtumia Mark ili kumpata Isidora, na kweli wakamuita na kumjaza maneno, inabidi yeye apambane kumrudisha Isidora wake na yeye ampate David. Na mchezo mzima ni kumpigia simu Isidora hadi nyumbani kwake, wamtilie dawa ya usingizi kwenye juisi, kisha wanamrekodi video za utupu akiwa na Mark na wanamtumia David. Hivyo ndio mchezo mzima. Na kweli bidada akajileta nyumbani akafusiwa anywe juisi, na ila anataka kuondoka tu kizunguzungu na akazimia. Akaitwa Nora na wakasaidiana kumpeleka chumbani, ila Mark akajilaumu sana kwa kitendo alichomfanyia Isidora. Baada ya kurudi nyumbani, Isidora hajui chochote mume wake amerudi, anamuuliza habari za Job, na huku picha zikatumwa kwa simu ya David. Kilichotokea hapo ni kugombana kwa wanandoa hawa. Isidora hakujua kitu chochote kile. Alipoona picha ndio akaunganisha doti na kugundua ni mtego, ila David hakutaka kumuelewa. Maki akampigia simu Nora na kumwambia plani yao imefeli na ndio mwanzo na mwisho wa ushirikiano wao. Nora akamsihi sana, ila wapi. Akachukua bomba na kwenda nyumbani kwa David kumaliza mchezo mzima. Akamtaka Isidora aje chini kwanza, akamzimisha Rose na kumwita Isidora na mtoto washuke chini. Huku Isidora akampigia simu mume wake na kumwambia aje fasta, maisha yao hapo hatarini. Na akashuka chini na kumkuta Nora, akamuoneshea bomba na David akaja na kumkingia kifua mkewe na kumwomba Nora asifanye hivyo. Ila bidada ni kama kachizika hivi, na Rose akazinduka na kuchukua kitu na kumpiga nacho Nora, akadondoka chini na akahisi ameua, ila akaambiwa anapumua. Wakaja polisi na kumkamata Nora kwa jaribio la kutaka kuua na kuondoka naye, na familia ikawa na amani mustarehe. Mbaya wao yupo jela huko. Maki akaja kuomba msamaha kwa Isidora na mara David akaja akamfukuza na kumwambia asikanyage tena hapa nyumbani kwake, atamuitia polisi. Na usiku David anampatia hali za mali za marehemu babake Isidora, Isidora na Rose walizodhulumiwa na shangazi zao. Bidada akamshukuru sana mume wake. Sasa mwishoni kuna maneno anasema, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote sura ya 2 mstari wa 16. Hadi hapa sina la ziada, nimeumaliza huu mzigo. Panapo majaliwa tukutane kesho mida kama hii kwa kazi mpya. Dondosha komenti yako, umejifunza kipi humo ndani. Mimi ni Majis Junior. Till next time. Ciao. Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Majis Junior.